Nachoambia kwamba habari wa Tanzania kwa ujumla kwamba ongea hapa ni Ibrahim Class, King Class Mawe, mzee wa kazi kazi. Kwa nachoambia kwamba tarehe 26 Ibrahim Class napambana na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kwa hiyo itakuwa nachezea ubingwa wangu wa WBF. Kwa hiyo Watanzania nachoambia kwa ujumla mje Ubungo Plaza mcheki kazi. Ibrahim Class anakuja kivingine, kwamba mlikuwa mnauliza kwamba Ibrahim Class atacheza lini, atacheza lini, atacheza lini, lakini tarehe 26 usiku wa mabingwa. Kwa hiyo anakuja kufanya kazi nzuri, njooni muone na mwai mapema, mkate tiketi, mfike kwa wengi.
Mabondia kutoka Malawi wamekuwa wakija sana nchini Tanzania. Pengine nini ambacho kinawavutia kwa mabondia wa kule nchini Malawi?
Mabondia Malawi ni wazuri. Mabondia Malawi ni mazuri, ndio maana sometimes kuja hapa analeta challenge kubwa. Tulikuwa tunapigana na Tanzania, sio wenyewe bondia wa Tanzania, maana tunapenda kucheza na bondia Malawi na Tanzania kama ma friend fulani. Kwa hiyo mabondia wa Malawi ndio maana wengi wanakuja kwa sababu ni wazuri na wana rekodi nzuri, kwa sababu hata ukishinda unajua kabisa umempiga mtu mwenye rekodi nzuri.
Kuelekea pambano hili, pengine nini ambacho nakiona sasa kwa Malawi huyu, ndio utamdondosha katika raundi ya ngapi?
Kwanza napenda kushukuru kwanza kabisa uongozi wangu Nganganga Store, Nganganga Empire wakiwa Mbagala, ambao kunisimamia katika fight hii, katika mazoezi yote ambayo nikifanya, kwamba niko vizuri, wameniandaa vizuri, niko vizuri sana. Kwa hiyo yani knockout mapema itakuwepo, yani kabisa naambia kabisa. Kwa sababu knockout itakuwepo mapema tu, nitamaliza pambano mapema, watu wawahi kupumzika nyumbani. Sitaki niwachoshe mashabiki zangu wakae mpaka usiku wa manane. Mapema tunamaliza pambano, watu wanaenda kupumzika siku tarehe 26.
Sawa. Pengine pia watu wanategemea kumuona Ibrahim Class akiwa anatoka nje kwenda kupambana na kupata fight za kutoka nje ya nchi. Mbona zimekuwa adimu sana fight za huko?
Nachoambia mashabiki zangu kweli wananiuliza maswali mengi kama hayo, lakini nachoambia kwamba bado natengeneza rekodi kwa sababu sikurupuki. Fight za nje ziko nyingi sana, lakini natengeneza rekodi yangu ikae sehemu nzuri, hata nikienda kucheza niweze kucheza mechi Las Vegas, ukumbi mkubwa. Lakini nasema rekodi yangu ikiwa ndogo, ukienda kucheza ovyo ovyo na kwa sometimes yani unaenda kucheza kumbi ambazo hazina hadhi, afu unaenda kuchukua hata hela unaenda kuchezea kule ni ndogo sana. Kwa hiyo lazima rekodi yako iwe nzuri, ukienda kucheza Ulaya ukirudi una kidogo unafanya maisha yako yanaenda, maisha yako yanakuwa mengine. Kwa hiyo tu mabondia wengine vivyo yani watulize rekodi zao, wasio na haraka kwenda Ulaya, watengeneze rekodi zikae vizuri kwanza, afu kisha rekodi vizuri ndio wapate kwenda Ulaya wakapigane.
Sawa sawa. Nini ambacho mnakihitaji mabondia kutoka hapa nchini Tanzania mnapokwenda nje ya nchi?
Tunachohitaji tu kutoka labda kwa serikali zetu, kwa serikali yetu, support kubwa sana tunahitaji, yani tusupport. Lakini so na hata kama sio serikali, watu wote ni kutusupport, wadhamini wanaodhamini, wanadhamini makampuni, wape mali watusupport bado tupate nguvu, sio kwenda kusupport, kwa sababu mchezo wa sasa hivi umekuwa ni mzuri. So hatuchezi mchezo kwa uongo uongo labda kama michezo ya zamani kwamba mchezo wa ngumi ni uhuni, hapana. Sasa mchezo wa ngumi ni ajira na kila mtu akifanya kitu anafanya kitu kwa nidhamu kwamba mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tunaomba support kubwa sana serikali yetu, mtusupport kwa hilo. Sio mpaka tuende kushinda tukirudi huku baadaye tena mnasema bwana Ibra hivi na hivi, lakini hamna, tusupportini kabla tunavyoanza na tukimaliza tunajua tulikuwa tuko na nyinyi mwanzo mpaka mwisho.
Sawa. Kwa wenzetu kule Kigali kuna arena ambayo ni kubwa kabisa ambayo mabondia, yani michezo mbalimbali inafanyika katika arena. Katika kitu hapa hapa Tanzania pia tunahitaji kitu kama hiko. Pengine ungetoa wito gani pengine, au nini ambacho mkienda katika nchi za nje mnatamani kifanyike hapa nchini Tanzania ili support kama hizo arena kama hivyo?
Hicho kinachotakiwa kwamba kwa sababu hiyo ni kila kitu cha arena kwamba ni mambo ni hela nyingi kwanza. Kwa sababu hapa serikali labda itengeneze kitu kama hicho, mradi hata kama unajua hata kama serikali ikitengeneza itakuwa inaingiza nayo hela pale pale. Kwa hiyo inakuwa vizuri sana kama serikali yetu itasimamia katika hilo, labda waziri wa michezo asimamie na hilo kwamba aliongelee litengeneze kitu kama hicho, kwa sababu inakuwa sio yani kinanufaika kwamba nchi inanufaika. Hata kama mapambano yakiandaliwa hapo inakuwa yani kuna hela inaingia serikalini na vile vile mabondia tunanufaika, na vile vile tunatengeneza kitu fulani kwamba Tanzania kuna arena fulani kwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa nzuri zaidi.
Tuangazie pia swala hili ambalo limekuwa likigonga vichwa sana vya habari, watu kutaka mapambano kuwa na makazi nje ya nchi.
Ujue naweza kusema kitu kimoja kwamba ujue wenzetu, nchi za wenzetu nyingi zilizo nyingi, kwamba wenzetu wakishaona bondia na mtu ana kipaji, kile kipaji kile wao wanakichukulia, wanakishikilia kwamba kile kitakuja kutangaza nchi, na vile vile wanapenda kumshikilia huyo mtu kwamba wamuendeleze afike sehemu fulani ambapo wanataka yeye. Sasa sometimes unaweza kuwa hapa huko, sometimes hapa umefanya vizuri, lakini sometimes mtu unaweza kuja tu akakupokea tu labda airport pale, ukitoka hapo siku tatu tena kila mtu unafanya mambo yako tena, hamna kitu kinachoendelea, hamna mtu anakushika mkono. Kwa mtu anakuwa yani tuseme kama ngumi mtu tunacheza kama yani ngumi tuseme kama ni mchezo ambao unajitegemea, kwamba ukienda kupigana usipoenda yani wewe utakufa njaa. Kwa hata kama ukishinda kwa labda utokee yani ya Mungu mengi, lakini mchezo wetu bwana wanaangalia vipaji sana. Kwa maana nasema watu wenzetu watakiwa wabondia kwa vizuri, mchezo wote wakiwa mtu mzuri Wanamwangalia serikali inamwangalia sana kwamba huyu mtu imshikilie isimpoteze. Ndio maana serikali yetu wenzetu nchi za wenzetu, bondia akiwa mzuri hata kama yuko sehemu yote, hata ukiangalia kwa Marekani, bondia hata akiwa mzuri nchi yoyote wanaenda kumchukua, wanakaa naye pale Marekani, wanamleta na kuwa yuko Marekani pale pale katika nchi yao, kwamba amepeperusha nchi yao. Kwa hiyo wenzetu wanakia sana vipaji. Ndio maana Bruno naye ameenda kule nani Australia nao wameamua kumkamata kwa sababu muona ni bondia mzuri ambaye anaweza akapeperusha Australia akaitangaza. Ndio maana akambadilisha hadi nchi kabisa kwa sababu sio Mtanzania tena. Na
Kuna hili swala ambalo linakuwepo kwa mabondia wetu wawili ambao ni Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Pengine unafikiri kwa hawa watu wawili wanaweza siku moja wakakutana au nini unachokiona wewe kwa mfano kama bondia?
ujue mchezo wa ngumi ni biashara. Na biashara ni kama yani mtu unafungua genge, umefungua duka la nguo, yani ndio inakuwa hivyo. Sasa Hasani na Twaha Kiduku. Hasani akiambiwa pigana na Twaha Kiduku, Hasani akamwambia yeye bwana hawezi kupigana na Twaha Kiduku. Lakini mimi ningekuwa ni Hasani, ningetaja tu hela yangu bwana, mimi kwa sababu nafanya biashara. Unajua hata kama umefungua duka bwana, umeweka kitu hutaki kukiuza dukani. Kwa sababu bwana mimi kitu hiki nakiuza kiasi fulani, mradi tu mtu kama akishindwa kununua, ujue kashindwa yeye. Lakini sana akamwambia hawezi kupigana na nani na Twaha. Lakini sijajua labda yeye malengo yake. Lakini mimi ningekuwa Hasani ningetaja tu hela anayoitaka mimi, kwa sababu mimi nifanya biashara. Bwana weka mzigo mezani tupigane hapo. Kwa sababu ngumi ni za kupita fu na ngumi ni umri vile vile. Kwa hiyo ukikaa kasa mtamu hivyo hujapigana muda mrefu hivi na hivi, lakini mtamu umri unaenda. Kwa hiyo inabidi ufanye maisha yako mazuri, ufanye tengeneze maisha yako mapema ili baadaye uje utulie. Kwa hiyo kabisa Hasani hii ndio kwa kipindi cha kupiga hela yeye atulie.
Sawa. Kwa mabondia hao wawili Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku, pengine yupi ambaye ungeipenda sana kwa upande wako kupigana naye? Kuwa naye katika ligi moja.
Kwa lingine moja, kwa sababu mimi kilo yangu kilo hiyo ngumi tunapigana kwa kilo, hatupigani tu kupiga kama tunapigana labda mieleka au MMA au ni unajua. Sisi tunapigana kwa weight, kwa mimi sio weight yangu. Weight wale wote mimi sio weight yangu. Kwa hiyo ingekuwa weight yangu mimi yote ningepigana naye, kwa sababu sio weight yangu. Kwa hiyo wanaacha tu wenyewe wenye weight zao wapambane, kwa sababu mimi napambana na weight zangu tena huko. Na
Kuna hili swala ambalo linakuwepo kwa mabondia wetu wawili ambao ni Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Pengine unafikiri kwa hawa watu wawili wanaweza siku moja wakakutana au nini unachokiona wewe kwa mfano kama bondia?
ujue mchezo wa ngumi ni biashara. Na biashara ni kama yani mtu unafungua genge, umefungua duka la nguo, yani ndio inakuwa hivyo. Sasa Hasani na Twaha Kiduku. Hasani akiambiwa pigana na Twaha Kiduku, Hasani akamwambia yeye bwana hawezi kupigana na Twaha Kiduku. Lakini mimi ningekuwa ni Hasani, ningetaja tu hela yangu bwana, mimi kwa sababu nafanya biashara. Unajua hata kama umefungua duka bwana, umeweka kitu hutaki kukiuza dukani. Kwa sababu bwana mimi kitu hiki nakiuza kiasi fulani, mradi tu mtu kama akishindwa kununua, ujue kashindwa yeye. Lakini sana akamwambia hawezi kupigana na nani na Twaha. Lakini sijajua labda yeye malengo yake. Lakini mimi ningekuwa Hasani ningetaja tu hela anayoitaka mimi, kwa sababu mimi nifanya biashara. Bwana weka mzigo mezani tupigane hapo. Kwa sababu ngumi ni za kupita fu na ngumi ni umri vile vile. Kwa hiyo ukikaa kasa mtamu hivyo hujapigana muda mrefu hivi na hivi, lakini mtamu umri unaenda. Kwa hiyo inabidi ufanye maisha yako mazuri, ufanye tengeneze maisha yako mapema ili baadaye uje utulie. Kwa hiyo kabisa Hasani hii ndio kwa kipindi cha kupiga hela yeye atulie.
Sawa. Kwa mabondia hao wawili Hassan Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku, pengine yupi ambaye ungeipenda sana kwa upande wako kupigana naye? Kuwa naye katika ligi moja.
Kwa lingine moja, kwa sababu mimi kilo yangu kilo hiyo ngumi tunapigana kwa kilo, hatupigani tu kupiga kama tunapigana labda mieleka au MMA au ni unajua. Sisi tunapigana kwa weight, kwa mimi sio weight yangu. Weight wale wote mimi sio weight yangu. Kwa hiyo ingekuwa weight yangu mimi yote ningepigana naye, kwa sababu sio weight yangu. Kwa hiyo wanaacha tu wenyewe wenye weight zao wapambane, kwa sababu mimi napambana na weight zangu tena huko. Yeah.
Chochote cha mwisho ungependa kushare na wasikilizaji pengine ni kipi?
Napenda kushare kwamba na kwamba waendelee hivyo hivyo, kwamba kutangaza matangazo hivi, tunafurahi sana, vipindi vyao ni vizuri, kwamba waendelee kututangaza mabondia, tuendelee kufika mbali, kwa sababu bila nyinyi waandishi wa nyinyi watu wa media hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuambatana na sisi ili tuendelee kufanya vizuri, na mkitutangaza nyinyi ndio tunakuwa tunazidi kuwa juu zaidi. Kwa hiyo napenda asanteni sana, tuko pamoja.